Habari za leo na karibu sana katika kipindi hiki maalum tukiangazia miaka 21 ya Tanzania bila ya Mwalimu Nyerere. Ukitaja jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unataja muasisi wa taifa la Tanganyika, lakini baadaye ndiye ambaye alihusika kuasisi uwepo wa nchi ya Tanzania. Ni mtu ambaye amezungumzwa kwa mengi, mtu ambaye alibeba falsafa kubwa ya kuiona Tanzania ni ya tofauti zaidi. Alikaa mamlakani kwa zaidi ya miaka 20 akiongoza taifa. Lakini tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 1999 Tanzania ilisalia yatima kutokana na kifo cha muasisi wa taifa hili. Leo tutamzungumza ili kuweza kujua huyu mtu ni wa namna gani, aliishi vipi na watu, alipewa tafsiri za namna gani na watu ambao walimzunguka, lakini aliacha alama ya aina gani katika nchi hii. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Hii leo tumefunga safari na kukutana na aliyekuwa katibu mstaafu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Samuel Kasori, mtu ambaye amekuwa katibu wakati Mwalimu akiwa madarakani, lakini pia wakati Mwalimu akiwa nje ya mamlaka. Habari za leo mzee Kasori?
Nzuri tu, karibuni, karibuni.
Asante, kwema.
Kwema tu ndugu zangu.
Tunamzungumza Mwalimu.
Ndio.
Umekaa na Mwalimu jirani. Kwa yule ambaye hakuwahi kupata bahati kujua mzee Samuel Kasori alikaa na Mwalimu kama katibu wake, ulikaa kwa muda gani?
Ni kuanzia kwenye miaka ya 80 hapo, kabla sijawa katibu, nikawa na hudumu katika safari mbalimbali, hususan katika kanda ya Ziwa, shughuli za itifaki. Nimekwenda hivyo kuja kufikia mwishoni mwa miaka ya 80, 89 pale ndio nikawa nimepata bahati ya kumsogelea sogelea kwa karibu zaidi katika mikutano ya kimataifa pale ukumbi wa kimataifa, mikutano ya kimataifa pale Arusha
AICC.
AICC. Na hiyo ikawa ndiyo njia ya moja kwa moja. Hatimaye nikawa nimeteuliwa kuwa katibu wake mieka, nafasi ambayo nimedumu nayo hadi alipofariki mwaka 1999.
69. Mzee Kasori, hebu tupitishe Mwalimu kama kiongozi wa umma kwenye mambo ya maadili na miiko ya uongozi, alikuwa ni mtu mwenye sura ya namna gani?
Niseme si kiongozi tu, alikuwa ni kiongozi mwenye mamlaka katika taifa letu. Hapa niharakishe kutofautisha kwamba mwenye mamlaka ni tofauti na mwenye madaraka. Mamlaka duniani hapa anayo Mwenyezi Mungu, lakini huyo huyo Mwenyezi Mungu huyakasimu
Kwa binadamu.
kwa binadamu maalum. Si kila mtu anakuwa na mamlaka, hasa wakuu wa nchi wanaitwa marais. Mungu hukasimu mamlaka kwao. Alipokubali nafasi ya kuongoza taifa letu hili na kwamba ana mamlaka juu ya Watanzania, ni vizuri nikaharakisha kuchungulia ni yapi ambayo ningeweza kutohoa katika Biblia ambayo ilikuwa ndiyo katiba ya dini yake ya Roman Catholic. Kuna eneo la Wafalme sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 14. Tunapozungumza baba taifa akiwa rais, kiongozi mwenye madaraka makubwa katika taifa letu, Alijituma kuishi kwa utaratibu gani katika kuwahudumia Watanzania kwa nidhamu maalum katika kuthamini utu wao. Haya nitakayoyanukuu hapa ndivyo nilivyoishi kumwona baba wa taifa, na ninukuu kwa faida ya Watanzania kupitia katika kipindi chako cha Azam TV. Wafalme sura ya 3 nimeshasema mstari wa 7 mpaka 14. Ninasema kwamba watu wanaoshika madaraka, huyo alikuwa na madaraka tena yenye mamlaka. Narudia, watu wanaoshika madaraka hawana budi kupata fundisho linalofuata kama nitakavyolisoma hapa. Kwamba kadri mtu anavyopata cheo, huyo alipata cheo cha urais, na kwamba madaraka yanapozidi utakuta na mvuto wake hupanuka. Na yeye kwa tahadhari kubwa alipoamini kwamba madaraka yake yameinuka kiasi hicho, kinga yake haraka haraka ili aweze kutoa huduma za maana kwa Watanzania, akisaidiwa na wenzake akina Kawawa, akina Sokoine, akina Karume, alikuwa amejiweka, aliapa kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Alimhitaji Mwenyezi Mungu ili amuongoze. Katika hilo, ndugu zangu wa Azam TV, nilikuwa naishi wakati nikiwa naye kwa kushuhudia kwamba hakufanana kama mpiga ramli katika imani yake, kujiimarisha katika imani yake kuwahudumia Watanzania. Huyu aliona kwamba ilimpasa, narudia, ilimpasa muda wote kuchukua tahadhari kubwa sana katika kuwaongoza Watanzania. Na haya ni matakwa kama nilivyotangulia kusema ya dini yake ya Roman Catholic. Aliheshimu, akaona kwamba ni muhimu aonekane kwamba yale yanayotafsiri vilivyo katika kuhudumia Watanzania. Sasa yeye alikuwa hana budi kusimama kwa unyenyekevu muda wote mbele za Mungu, akiwa katika hali ya mwanafunzi, kwamba pamoja na yeye kuwa rais awe Ikulu pale ambapo mara nyingi alijituma kutoka kwenda kwa wananchi, wakati mwingine pale Kariakoo akiwa Dar es Salaam, wakati mwingine, na ndio ulikuwa wakati mwingi kwenda vijijini. Nini kilikuwa kinampeleka huyu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Ni kwenda kujifunza, kujua kiuhalisia utaratibu wa maisha yao, mazuri au shida na kadhalika. Na kama ni shida, kupitia unyenyekevu wake kwa Mwenyezi Mungu alikuwa akijituma yeye na wenzake niliokwisha wataja kujua vyanzo vya shida za Watanzania. Iwapo unagundua kwamba pale kuna tatizo, kuna shida, tulia, usikurupuke. Tulia, ujue chanzo cha tatizo, vyanzo vya shida. Kwa hiyo hii ilimtuma kupitia imani hii aliyokuwa anaimarisha kupitia dini yake, akawa anakwenda kwa wananchi kujua shida zao. Sasa alikuwa akiweka urais wake kando, anakwenda kama mwanafunzi. Nakumbuka kuna wakati fulani tulikuwa kwenye ziara pale Magu, wakatokea wazee waliokuwa na mzidi umri, Shikamo mzee Kambarage. Kwa unyenyekevu akasema, shikamo kwenu, msisalimu cheo, mimi ni mtumishi wenu. Angalia alivyokuwa ananyenyekea. Sasa yeye aliamini kwamba cheo kikubwa kwake kilikuwa hakimwongezee utakatifu. Tujiulize, nyinyi ambao ni vijana mnazungumza na mimi, mna imani zenu. Tujiulize leo hii wa Tanzania ni miaka 21 hatunaye baba wa taifa. Haya ninayoyaeleza ya kunyenyekea kiasi hicho, na akiwa na madaraka, madaraka yenye mamlaka ambayo nimeshasema kwamba mamlaka binadamu hukasimiwa na Mwenyezi Mungu, hutayasomea popote. Lakini je, yanatokana na unavyoamini moyoni mwako? Wanakuona hivyo au ni mnafiki kwa maslahi binafsi katika kuongoza taifa lako? Mengine niweke akiba, lakini niishie kwa kukwambia kwamba aliamini kwamba, na kupitia eneo hili la Biblia nililonukuu, kwamba mtu hupata ukuu wa kweli kwa njia ya kumheshimu Mungu. Hiyo ndio iliyokuwa Kambarage. Na akaongezea licha ya Biblia kuheshimu katiba aliyokuwa ameiapia ya taifa lake. Kuna wakati alimteua kiongozi mmoja ambaye mahakama ilikuwa imeshamtia hatiani, akampa madaraka katika serikali yake makubwa tu, kuongoza eneo fulani. Hatutalitaja kwa heshima ya huyo kiongozi, eneo alilopewa na jina hatutalitaja. Sasa wasaidizi wake wakamfuata Msasani nyumbani kwake, umemtoa huyo, ana kesi na hajamaliza kuhudumia hukumu ile, unampa madaraka, ondokeni nyinyi wakorofi hapa. Kesho yake wakorofi wale wale aliowabatiza hivyo wakamfuata. Najaribu kuonyesha alivyokuwa na wa kuheshimu katiba aliyoapia kumweka madarakani juu ya uongozi wa taifa la Tanzania. Kesho yake kwenda pale, mmoja wa wasaidizi wake wakuu marehemu Sokoine anakwenda kuongeza uelewa wake baba wa taifa, jinsi kama angefanya hivyo then angekuwa anaanzisha mgogoro wa kikatiba. Kwa mbali akamwona Edward, umekuja tena wakorofi hawa, akiwa na karatasi ameishikilia, anafanya kama anajikuna, lakini anamuita Edward akiteremka kwenye ngazi nyumbani kwake Msasani, umekuja? Walikuwa hapa jana, kama hii karatasi walioiacha hapa ndio yaliyokuleta. Akawabatiza kwa daraja jingine juu. Jana yake walikuwa korofi, asema sasa kama ndio hayo yaliyokuleta, tuna wasaidizi hodari kweli. Wameniambia kwamba nikitekeleza hili nitaanzisha mgogoro wa kikatiba. Edward, kama ndio hilo basi tuna wasaidizi hodari. Nimeshaamua kwamba nilikosea. Anafanya kitu kama kutubu, confession.
Mzee Kasori, hapo hapo, watu wengi wamemzungumza Mwalimu hasa katika masuala ya utendaji, na walisema ni mtu ambaye anahitaji viongozi Hasa viongozi wa umma ambao wanaheshimu maadili, lakini pia ni watu ambao wanaelewa dhamana ambayo walikuwa wamepewa. Umekaa naye jirani. Haya unaweza ukatafsiri vipi, hasa ukiangazia namna ambavyo watu ambao waliishi nao, watu ambao walikaa nao katika uongozi na hata mabadiliko ambayo wakati mwingine alikuwa akiyafanya?
Swali zuri sana kwamba Mwalimu alihitaji watu wenye uadilifu, uongezee uzalendo na utaifa. Unajua kwa nini nimecheka? Mwalimu si alikuwa ni rais wetu, na baadaye tukambatiza baba wa taifa, na baadaye uje nikumbushe, tueleze kwa nini alibatizwa baba wa taifa.
Naam.
Sasa nirudi kwenye swali lako zuri sana, kwa Mwalimu alihitaji watu waadilifu wenye nidhamu. Hapana, Mwalimu hakuhitaji hao watu. Ni taifa lilikuwa linahitaji Mwalimu awe na wasaidizi wa aina hiyo. Mwalimu hakuhitaji kuonekana kwamba yeye ana utukufu maalum, kwamba ajitangaze mimi ndiye huyu au ndio wafuasi wangu ninaowahitaji. Hapana. Katika uongozi unahitaji kuwa makini kuona kwamba unaendesha uongozi wa pamoja. Na niharakishe kusema tu kwamba katika uongozi hakuna mwenye hatimiliki ya hekima na busara. Kwa hiyo yeye na wenzake walijituma kutengeneza taasisi za kuleta viongozi wa aina hiyo kusaidiana naye kuyatafuta maendeleo ya Watanzania. Na hizo taasisi alizozitafuta zilikuwa ni nyongeza tu. Taasisi ya kwanza katika uadilifu kuja kuwa kiongozi wa maana ni familia. Malezi ya maana yanaanza na familia, baba na mama. Rudi nyuma kabisa, yanaanzia hata kwenye mimba. Baba asaidie kutunza ile mimba kwa ratiba maalum aliyoiweka Mwenyezi Mungu, wapate kijana, walee pamoja. Ndio zinakuja vitu vinaitwa mila na desturi za familia hiyo, ukoo huo, taifa hiyo. Sasa huyu aliangalia misingi ya kuwatengeneza watu wa aina hiyo. Kwa hiyo misingi yenyewe ndiyo moja, tabia. Kama ni Kasori, ni nani hao watampelekea tabia ya Kasori? Ni nani huyo wa Azam atapelekwa kwake aweze kufanya kazi naye? Sasa hapo ndio utakuta awali Mwalimu alijituma kuona kwamba si familia tu, na madhehebu pia yanatengeneza watu waadilifu atakaowachukua kusaidiana naye kuongoza taifa. Zaidi ya hapo, kundi la tatu katika ujenzi wa tabia nzuri zinaweza kuwa hata mbaya wakati mwingine, ni jamii kuchukua jukumu lake la msingi kulea. Sasa ongeza na shule. Sasa huko anakwenda ndio utakuta kunakuwa na taasisi sasa za ambazo ni rasmi kusogeza majina ya kina Azam au TBC au Star TV, wanakwenda huko, huyu anaitwa Petro kutoka wapi? Azam kule. Basi anaweza kutusaidia katika eneo hili hili hili. Lakini wanapomweka pale pia, binadamu huyu kadri siku zinavyokwenda anaishi kutokana na ushawishi wa mazingira anamoishi. Mazingira yatakufanya uonekane kwamba uendelee kuonekana ni wa maana au mpiga dili, umejaa ubinafsi na kadhalika.
Unakwenda bandarini, unarudi na magunia ya noti. Baba yako anasema sisi ndio tumezaa tu, sisi ndio tumezaa tu. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo baadhi alikuwa anapata wa aina hiyo. Kaja Mwinyi naye alikuwa anapata wengine wa ajabu ajabu hivyo. Mkapa the same. Kikwete na wengine ndio unaona hata Mheshimiwa Magufuli wanakwenda wanatumbuliwa. Lakini kwa niaba ya wazee wenzangu niseme tu kwamba hawa vijana ambao wamekwenda hivyo, unazungumzia waliokwenda kusaidia katika uongozi wa baba taifa na wengine ndio wataja waliofuata. Kwa bahati mbaya sisi wa umri wangu na wanaonizidi tumetelekeza wajibu wetu wa msingi wa kulea vizuri.
Hapo hapo Mzee Kasori,
Karibu baba.
unasema kwamba wazee ambao mpo na ambao hata wamekuzidi wewe mmetelekeza hawa vijana.
Ndio. Ndio.
Kwani Mwalimu alikuwa anaishi vipi na nyie wakati yupo mkifanya naye kazi? Alikuwa anawalea vipi hadi sasa leo hii mnaanza kujilaumu hata wenyewe na kusema mna dhima ambayo mnayo?
Moja, tabia yake tu ilikuwa ni sehemu ya malezi. Hata kutazama tu hivi utajua hapa kafurahi. Hapa tena sogea mbali. Alijua kukemea. Hakuwa na unafiki katika kulea. Na hakuwa na tabia ya kukwapua kwapua hata rasilimali za taifa. Ni sehemu iliyokuwa inajidhihirisha katika haiba yake. Hapo hapo niharakishe kukwambia tu kwamba angalia mpaka anakufa, ardhi yote hii ya Tanzania. Ni juzi tu amefariki 1999, hadi anafariki.
99.
Unaweza ukaamini kwamba eneo la ardhi aliyokuwa na miliki, hati miliki yake ilikuwa ni nyumba ya Msasani tu. Yale mashamba mliokuwa mnaona analima kule Butiama ekari 120 alikuwa ameazima kijijini. Sasa eneo hili la malezi hili unalozungumzia sisi wazee, maana mtoto wa nyoka ni nini? Si ni nyoka? Sasa kumbe upate wapi mfano wa kujifunza maadili ya maana? Yeye alijinyima, akawa ni mtu wa kuishi maisha ya kiasi. Sasa unapomuona hivyo, sisi ambao tuko karibu naye, hivi utakuwa na akili gani usipoweza kuiga hayo? Hata vyakula vyake vilikuwa ni vya kawaida. Umeuliza tulivyokuwa tunaishi karibu naye tunayaona. Vaa yake ya kawaida kabisa, ndivyo tulivyoishi tukimuona. Kwa hiyo niseme ndugu yangu, huyu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwetu wa Tanzania ilikuwa ni zawadi katika kuangalia taifa lake linakwendaje. Sasa hizi ndio rasilimali ambazo nimekuambia. Moja ya maana ni ardhi. Ya pili rasilimali kwake ilikuwa ni watu, binadamu. Aliwajali sana. Alikuwa na upendo mkubwa sana sana, kiasi kwamba nakumbuka hata alipokuwa akiumwa, kuna wakati aliniita akaniambia, ugonjwa huu nimeusoma, nimeuelewa, sitapona, lakini kufa ni baraka. Anasema nitakwenda tu mbinguni. Oh, niliwapenda sana Watanzania. Anatabasamu wakati mimi naumia. Sio kuumia tu, na machozi yalinitoka wakati ananiambia hivyo. Nitakwenda mbinguni, niliwapenda sana Watanzania. Na kweli alitulea. Lakini huyu akabadili, mimi nitakwenda motoni. Tunazungumzia maadili, Uzalendo na utaifa. Nitakwenda motoni, akasema kwa Kiingereza, nitakwenda motoni for having been an irresponsible parent. Sikulea watoto wangu, sikutenga muda wa kutosha kulea familia yangu. Imagine huyu. Sijui nyinyi Azam mngekuwepo anasema hivyo na ni mgonjwa, mungejisikiaje? Analia taifa lake. Anasema nitakwenda tu mbinguni, niliwapenda sana Watanzania. Nyingine katika maisha ya kiasi, 1964, 1964, mtakumbuka jeshi tuliorithi kwa wakoloni liliasi pale, tukaponea chupuchupu kama taifa, na yeye akatafiti nini kilicholeta haya yote. Baadhi ya sababu ni watu wanataka waingie katika taswira ya wakoloni kimaisha. Akasema aha, kumbe kuna kutoridhika ndani ya jamii. Hatimaye wakatulia. Kipindi hicho ndio likaundwa Jeshi la Wananchi Tanzania. Kiapo, baadhi ya maneno aliyotumia ni kwamba nendeni mkaipende Tanzania kama mnavyopenda mama zenu. Angalia alivyokuwa anachagua maneno yake kwa hekima, kwa mpangilio stahiki, kwa heshima ya taifa letu hili. Nendeni enyi jeshi jipya la wananchi Tanzania, mkaipende Tanzania kama mnavyowapenda mama zenu. Na hapo akapunguza mshahara wake kwa 20% na imedumu hivyo mpaka alipostaafu, kiasi kwamba pensheni yake ikawa kila mwezi 10,350 mpaka tulipomzika. Akasema kwa kuridhika kabisa, urais wangu si mtaji wa kutafutia utajiri. Hivi ndivyo alivyoishi. Na katika mapenzi yake makubwa kwa Watanzania hakuishia hapo tu, ikawa ni pamoja na kuangalia tuna majirani Kenya, Uganda, si ndio? Na wengine mnaowajua. Akasema kama tunataka maendeleo ya maana, na kama alivyowahi kuandika kwenye kitabu chake kimojawapo Uhuru na Umoja, kwenye utangulizi, ni washawishi wa Tanzania wasome kule. Pale ndipo alipoainisha maadui watatu wakubwa na akafunga nadhiri katika uongozi wake kwamba hao ndio nitakuwa napambana nao. Unawajua? Haya, tusaidiane kutaja. Ujinga,
Maskini na maradhi.
tumezaa kumbe anaishi, amefundisha vizuri. Pale ndio akafunga nadhiri, commitment kwa taifa lake, na akasema kwamba anaona fahari, I feel proud kuzaliwa Tanzania
Hapo hapo, Mzee Kasori, unasema Mwalimu alihisi ufahari wa yeye kuzaliwa Tanzania.
sana.
Maono yake yalikuwa ni kuiona Tanzania namna gani?
Hili ndilo linalo mhangaisha mpaka leo Magufuli. Kwa heshima kubwa niseme hivyo. Nikisema kumhangaisha, unaweza ukafikiri kwamba ninamhangaisha kiasi kwamba anaweza akakimbia kutoka katika taifa letu. Analifanya kwa ujasiri, kwa utaratibu wa maana sana. Rudia, umesemaje? Tena
Kwamba Mwalimu alitamani kuona Tanzania namna gani baada ya kusema kwamba anafili fahari ya kuwa Mtanzania.
nilitaka kuona kwamba kabla sijajibu, wewe unafikiri kilichomhangaisha baada ya wale maadui uliowataja, ongezea rushwa, alikuwa ni wadui wanne. Nafikiri Mpaka anaondoka madarakani na anafariki, alikuwa anahangaika na wenzake kuwa na Tanzania aina gani. Nimeshaitaja katika utangulizi, ni maendeleo yenye sura ya utu, jamii ambamo kuna usawa, kuna haki katika maisha, kujali utu, na yote haya yaratibiwe vizuri kupitia mkataba maalum unaoitwa Katiba ya Jamhuri ya Tanzania, na aliisimamia vilivyo sana sana sana. Sasa kwa tabia na kwa bahati aliyokuwa anapata baadhi waliomfanana, si kwa maneno, kwa matendo, Tanzania ilipaa. Na humo ndio wakaongeza utaratibu maalum kupitia kitu kinaitwa Azimio la Arusha. Inabidi mpaka leo tuendelee kuwa tunajiuliza, hivi ile Azimio la Arusha lilikuwa ni la Mwalimu? Lilikuwa na Karume, akina Rashidi Sokoine? Hawa nawataja baadhi, siku hizi tumeanza kuwataja kirejareja kama tunawasahau hivyo, kwa kufikiri kwamba Mwalimu alikuwa peke yake. Hao ndio ilikuwa timu yake, wanakwenda hivyo, akina Bibi Titi na wengine. Sasa ni vizuri mkaangalia ni utaratibu gani alitumia kuratibu, ni aina gani Tanzania aliyokuwa anakusudia tuifikie, na tunaifikiaje? Ni katika kujitegemea, falsafa ya kujitegemea. Na hii na wenzake ndio wataja hivi punde, ilitoka moyoni. Na nikwambia Azimio halikuwa lake, alikuwa ni muumini na wenzake wakaamini hivyo. Nani ambaye hataki haki? Nani ambaye hataki usawa? Nani ambaye hataki kula chakula bora? Nani ambaye hataki kulea familia yake vizuri? Sasa utafanya hayo kwa kutembeza bakuli? Sasa haya ndio anayosimamia Magufuli sasa hivi, kwa sababu nisizoelewa, lakini nazijua, lakini tumie hilo neno kwa sababu kwa umri wangu nisizoelewa, baadhi yetu tunajifanya hamnazo. Matatizo haya yanayohangaika nayo Magufuli, sehemu kubwa tumeyatengeneza wenyewe kabisa kabisa. Viwanda havikuwepo, ndege hazikuwepo, treni ilikuwa haitembei, vijijini maji tulikuwa tujapeleka tena ya bomba pia, tukaenda kung'oa hata mabomba kwenda kuuza vyuma chakavu, tunaiba hata mashine za kusukumia maji. Nini? Kuabudu sera za wakubwa. Uliniambia mwanzoni wakati unanisalimu, ni nini ambacho kiliwahi kumhuzunisha baba wa taifa na wenzake? Napenda kutumia na wenzake, sio yeye tu, wenye akili timamu kwa mapenzi mema ya taifa hili na wenye kujali kuwekeza katika kizazi kinachofuata kijacho. Zilipokuja sera za hovyo, ubinafsishaji, sijawahi kuona kipindi chochote ambacho huyu baba taifa aliwahi kusononeka na kuwaambia Watanzania. Nakumbuka tulikuwa kwenye sherehe pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akawaambia Wa heshima alikuwa marehemu Juma wakati wa makamu wa rais, kwamba nasikia mmepata siku hizi mjomba wa kuwasaidia maendeleo ya maana yanaitwa ububububu. Akashinda kutamka ubinafsishaji. Akasema umepata mjomba mzuri kweli huyu, ana rangi gani huyu jamani, hongereni. Lakini kwa uchungu, umepata ububunishaji, kigugumizi, mtu mzima, kwamba okay, mmekwenda huko Zanzibar, mmesema mnakwenda kurekebisha, kuboresha azimio la Arusha. Hongereni, lakini Mungu yupo. Na akaapiza kwamba mambo mengine ni hapa hapa duniani. Sasa angalia leo hii, alisema ni hapa hapa duniani. Angalia vijana wanapojazana asubuhi na jioni barabarani. Viwanda ambavyo vilikuwa vinatengeneza ajira viko wapi? Tulikuwa tumefikia kipindi chake na wenzake kuanza kuunda magari hapa Tanzania, nyumbu jeshini, tukaua huo mradi. Stiegler's Gorge ilikuwa imeanza kushughulikiwa, funga huko, uharibifu wa mazingira, sera za wakubwa ni Mungu maalum akawaambia.
Hapo hapo kwenye sera za wakubwa, Mzee Kasori, Mwalimu alikuwa anaonekana ni mkali sana na hasa watu kama World Bank na IMF kutokana na sera zao ambazo nyakati nyingi zilikuwa ziwafanyi wa Afrika kuonekana kama ni watu ambao wanatambulika, watu ambao wanaweza wenyewe kujitawala na kusogea mbele. Wakati ambako mlikuwa mnahudhuria hivi vikao akiwa ughaibuni, Mwalimu alikuwa anawaambia nini hawa wakubwa wakati huo tunawaita watu kutoka magharibi ambao ndio walikuwa wameshikilia fedha na kusema kwamba tutakupa Kasori kwa sababu umetimiza 1 2 3, hatutompa Nurdin kwa sababu amekataa masharti haya na haya?
Moja, nianze kwa kusema hivi, aliwahi kuambia Watanzania wenzake, baadaye nitakwambia na mwingine wa kimataifa aliyemwambia kwamba huyu anaitwa The World Ministry of Finance ni nani huyu? World Bank huyu ndio kwenu huyo namwambia. Kule Marekani akiwa mojawapo katika mojawapo ya vikao vya Umoja wa Mataifa, ubinafsishaji wa ovyo ovyo hii aliwahi kusimama Bush, akaita mara kadhaa, "Bush, where are you?" Ndani ya ukumbi, "Where are you? Do you practice these types of policies in the US?" Bush kimya. Akaita yule mzanake kwa heshima ya Watanzania, kwa heshima ya Afrika. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anakemea hapa tu, alikuwa anawafuata mpaka kule akikemea. Maana kama ni kusoma, alikuwa na vitabu zaidi ya 2000, kwa hodari sana wa kupenda kuongeza elimu yake, akijua kwamba karne ya 21 inaendeshwa na maarifa, ni knowledge driven.
Maarifa.
Sasa katika kusoma soma akakuta mahali, wakati ni kijana, Marekani imepata uhuru, ana miaka 21, Alexander Hamilton anazungumza juu ya sera za kuliwezesha Marekani lisiwe taifa omba omba baada ya kutawaliwa na Uingereza. Akasema yafuatayo, hatutakuwa na ubia katika taifa letu katika kujenga uchumi imara. Shukuru Mungu, sasa Tanzania tuko uchumi wa kati, na hii inayoisema ituimarishe katika haya inayosema waliofanya Marekani baada tu ya uhuru. Anasema katika elimu hakuna ubia na taifa lolote, banking hakuna ubia na taifa lolote, communication, Miundombinu yote ya mawasiliano hakuna. Ardhi hakuna, kugawa ovyo ovyo kwa mataifa mengine. Bandari hakuna, hakuna, kila kitu hakuna, hakuna, hakuna. Na imechukua zaidi ya miaka 100 bila kufungua, bila kwenda na soko za kichaa, soko huria. Walikataa huyo. Na kule huyo Alexander Hamilton, waziri wa kwanza wa fedha wa Marekani, mwanzoni waliona kama vile ametoroka toroka katika hospitali za vichaa hivi, lakini mawazo yake wakakumbatia, na mpaka leo unamwona hata huyo bwana fulani anasema America first, America first. Sasa na sisi haya kupitia huyu tunapozungumza juu ya miaka 21 hatunaye. Bahati nzuri tunao Watanzania, na nakumbuka hata mwaka jana nadhani alikuwa Profesa Kabudi anasema Baba Taifa amegoma kufa. Tujitume tunapozungumza juu ya Baba Taifa, maana yake ni nini katika jamii ya Watanzania? Huyu ambaye mimba imeanza leo, ni kwa utaratibu gani atakuja kusema kuna mtu Baba Taifa na wenzake, akina Karume, akina Kawawa, akina Sokoine, akina Mandela, akina Nkrumah?
Katika nukta hiyo hiyo, Mzee Kasori, Mwalimu na hawa ambao umewataja walitamani kuona Afrika moja, lakini ni ndoto ambayo ilizungumzwa tu katikati, wakaja kina marehemu Muammar Gaddafi na wenyewe wakapigwa vita wakapotea. Alikuwa akilisema hili, mnamuona Mwalimu anakuwa ni mtu wa namna gani?
Kuna methali wahenga kwamba aliye nacho hakithamini mpaka kitakapokuwa kimemtoka. Siende mbali kule, hata yeye tumtolee mfano. Kwani hakubaki na Azimio la Arusha mfukoni? Anasema Zanzibar, Zanzibar huko amekwenda. Si nasoma soma sioni kosa. Sasa tuwe waangalifu. Miaka 21 bila Mwalimu. Tuwe waangalifu katika kuratibu malezi, katika kuelimisha. Na awamu ya 5 wamekazana kuelimisha, kuwekeza katika elimu huko kwa misingi ya mila na desturi zetu, kuleta huu uchumi wa kati katika falsafa ya kujitegemea. Tukiendelea kucheza cheza tu hivi bila kuthamini eneo la elimu, unakuta mtoto leo hii anakula nyanya, hajui ninatoka wapi, parachichi hajui ninatoka wapi, na kadhalika. Na tumeanza kuchezea chezea hata taasisi za mbegu, kila kitu kije tu akikute mezani mtoto. Huu watanisame wa Tanzania ni aina fulani ya udumavu wa akili, ni aina fulani ya kutotambua kwa nini tulitafuta uhuru, nini maana yake. Kama vijana wetu malezi ndio yanakuwa ya aina hii. Na woga wangu tukinenda hivi, miradi hii ya kimkakati ambayo imeletwa na awamu ya 5, narudia, tusipoangalia kwa malezi ya ajabu ajabu haya, kutothamini tunachokizalisha na kutowekeza utaratibu wa maana katika kuzalisha, basi tunasubiri kuwa watu wa kuvumbuliwa. Leo hii wewe unajiona wewe tu na mama, alafu unasema mtoto ni wako, unawekeza nini katika ujenzi wa taifa hili? Kwa hiyo nasema tusipochukua tahadhari, mambo haya hujirudia. Anakwenda muda fulani unashtukia pu, umepanda hivi pu. Angalia Dar es Salaam pale, Urafiki iko wapi? Ni go down tu. Mutex iko wapi? Mwatex iko wapi? Kiltex iko wapi? Tunasherehekea mitumba.
Kuanzia viatu. Sasa Tanzania ni wa pili katika Afrika kwa wingi wa ng'ombe. Nenda katafute maziwa yanayotokana na ng'ombe wetu. Sasa tutakuja kulaumiwa, nasikitika kutumia ile neno kwamba je, kuna kitu kinafanana na mdudu anaitwa udumavu wa akili?
Mzee Kasori, wakati wetu umetukimbia sana. Hebu tukumbushe kwa nini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitwa baba wa taifa?
Yeye alikataa kuitwa mheshimiwa, akachagua jina la kumuita Mwalimu alichosomea. Sasa mambo yamekwenda, baba wa taifa akalikubali. Lakini niwaombe wa Tanzania kupitia Azam TV tuanze kufikiria, je, tulitohoa katika matamshi ya Waingereza na mataifa mengine, father of the nation. Kwa Mwalimu mimi nadhani kuna umaalum ya yeye kuitwa na kukubali baba wa taifa. Katika nukuu ya Biblia nimekuambia kwamba alikuwa ni mtu mwenye tahadhari kubwa sana kutotaka kuonekana kwamba anatukuzwa tukuzwa ndani ya taifa lake, lakini ili alikubali. Kumbukumbu zangu zisiponitoroka ni hivi, nimekuambia alipougua alisema nitakwenda mbinguni kwa kuwa niliwapenda sana Watanzania. Nani asiyeweza kutajia leo vigezo vya jinsi Mwalimu alivyowapenda Watanzania? Kwa nini usimuite baba wa taifa? Na kwenye Korani na Biblia neno kubwa kuliko yote, upendo, upendo, upendo. Utajivuna kurudi nyumbani unasema baba, pale ambapo unaona kuna upendo. Kuna baadhi ya vijana unaweza ukamwambia fulani na kumbe ni baba yake, anaona kama ni tusi kubwa sana. Fulani kumbe ni mama yake, anaona ni tusi kubwa sana. Sasa ndio hulka za binadamu, human nature, ndivyo tulivyo. Na huyu ndio hivyo alilikubali na akalifurahia. Baadaye akaongeza jingine kwamba mnaweza mkifurahi wakati mwingine niiteni hata mchonga. Akawaambia kwamba mmeniita hivyo, tena akafurahi kabisa kuona kama tusi. Sasa hilo kubwa, ndugu zangu, Azam TV, baba wa taifa, tuendelee kuwekeza kwa kila kizazi, si baba wa taifa tu, tuwatengeneze wengine watakaoitwa baba wa taifa, watakaoitwa Magufuli na kadhalika. Malezi, wafike mahali fulani waone kwamba ni sehemu ya jamii, tumelelewa vizuri, tunafanya kazi pamoja hivi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa ile misingi ya malezi bora ndio ama kadri jamii itakavyopenda watakupa jina hili au lile. Kubwa kwake ni jinsi alivyoshughulikia si familia yake tu, matatizo ya msingi. Rudi mpaka kwenye makazi. Tumepata uhuru tu 1962 ikaanzishwa benki ya nyumba, kwamba maradhi, ujinga, umaskini pamoja na makazi bora. Ndio ilikuwa benki ya kwanza, tukaichezea chezea katika kuboresha maisha ya Watanzania, tukaichezea chezea. Ndio hii National Housing hii ambayo imekuja kwa sura mpya baada ya ubinafsishaji hiyo, lakini ilikuwepo yenyewe kabisa. Sasa tunakwendaje leo hii Kwamba tuwapate akina Kambarage wengine, tutulie kama taifa. Nimeuliza tulipoanza, utakapokufa unataka kukumbuke kwa lipi? Baba na mama, unapozaa huyu mtoto mnamleta duniani na hapa Tanzania, iweje? Ni kuthamini utu, ubinadamu wetu, kuwa na mipango ya maana ya maisha. Na sisi rasilimali ya maana tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ni ardhi, tuitumie vizuri. Tunaichezea chezea tu, chezea chezea tu. Sasa angalia, nakwambia mbegu tumeanza kuchezea chezea, matikiti maji makubwa tunafurahia, lakini hizi mbegu zimeratibiwa kiasi gani? Na taasisi zetu tulizo nazo Ilonga kule kuna taasisi iliwahi kuwepo hata kabla ya uhuru. Nenda pale, wana hekta zaidi ya 5,000 kwa ajili ya kuzalisha mbegu za kila aina, alizeti, mahindi na kadhalika. Na tujitume kuliona hili. Ndio namna ya kumkumbuka huyu, kwamba nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Sasa eneo la wakulima kule, kale ka kitabu kanaitwa Siasa ni Kilimo, misingi iliyo mle tunaitumiaje? Narudi hasa katika eneo hili la mbegu, wataalamu wetu tunawathamini kiasi gani wa kilimo? Ugani bado upo hapa na wapi katika kilimo, katika mifugo, uvuvi na kadhalika. Hasa la mbegu, tusiendelee kubweteka na eneo hili la mbegu. Tunaua taifa, tunaendelea kuwa tegemezi. Mbegu sio kitu cha kuchezea. Tuimarishe ile taasisi, tuthamini wataalamu wetu ili tupate mazao ya kutosha, mazao yaliyo bora, na akili zetu tunazoendelea kuzijenga kubwa, uimara wake utatokana na lishe bora. Na usalama wa taifa haukomei kwenye usalama wa vyombo vya dola tu. Usalama wa taifa la maana duniani ni katika kujitosheleza katika chakula. 1972 ndio kaja na hilo azimio, siasa ni kilimo, kuimarisha SUA. Mwaka jana, shukuru Mungu, amekwenda pale Magufuli, kawekeza, kaongeza nguvu, wako pale. Na wakati SUA inazinduliwa alionya, SUA sio mahali pa walimu pamoja na wanafunzi kwenda kulainisha viganja. Pale pana sulubu, kila kitu ni kwa kufanya kwa vitendo, ni practical oriented.
Mzee Kasori, mimi nikushukuru sana. Tumekuwa na Mzee Samuel Kasori, huyu ni katibu mstaafu wa mwisho chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ametupitisha katika maisha ya Mwalimu. Leo hii tukizungumza miaka 21 Tanzania bila ya Mwalimu. Ametupitisha katika nukta muhimu, kumfahamu Mwalimu alikuwa ni mtu gani, maono aliyokuwa nayo na namna ambavyo alitamani kuiona Tanzania ya namna ipi. Yangu matumaini ya kwamba haya ambayo ameyaeleza Mzee Samuel Kasori yatakufanya nawe upate tafakuri na tathmini ya maana wakati ukiendelea kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Imekuwa ni fahari sana Mzee Kasori kuwa nawe hii leo.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa hapa Azam TV. Kwaheri kwa